Morning watazamaji, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi, huku maelfu ya vijana wa Gen Z wakiendelea kujitokeza kwenye maandamano ya siku ya leo ili kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha wakaumia kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi kule jijini Nairobi, na kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha hapo awali, ni kwamba barabara kadhaa zinazidi kufungwa ikiwemo barabara ya Thika Road, barabara ya kuelekea kwenye bunge la kitaifa, barabara zote ambazo zinaelekea kule kwenye ikulu ya Rais William Samoei Ruto, zote sasa hivi watazamaji wangu zinaendelea kuwekewa ulinzi wa hali ya juu pale jijini Nairobi CBD. Watazamaji wangu, unaona kwamba shughuli sio za kawaida siku ya leo kama vile ambavyo zikiendelea siku zingine, kwa sababu unaona kuna maduka ambayo yamefungwa. Ukiangalia pia shughuli za usafiri haziendelei kama vile ambavyo zimekuwa zikiendelea siku zile zingine. Maofisa wengi wa polisi watazamaji wangu wanaendelea kufanya patrol, wanaendelea kukita kambi maeneo tofauti, kujiandaa ili waweze kudhibiti hawa vijana wa Gen Z, haya maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo muda wote kuanzia sasa hivi yatakuwa yanaanza kushuhudiwa pale jijini Nairobi na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya. Maeneo mengine watazamaji wangu ambako kunatarajiwa kufanyika maandamano ya siku ya leo ni kule jijini Nairobi, kule Kisumu na pia maeneo kadhaa kule Mlima Kenya, kutoka kule Embu ukielekea Kiambu County, Nyeri, Nakuru ni baadhi ya maeneo watazamaji wangu ambayo tunatarajia kwamba siku ya leo mambo yatakuwa sio mazuri. Wananchi watafunga barabara na wataendelea kuomboleza wenzao. Kuna ripoti ambazo watazamaji wangu tunazipata kutoka kwa former President Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine kutoka ndani ya the United Opposition. Pia na wao ni baadhi ya viongozi ambao watakuwa wanajiunga na maandamano ya siku ya leo kule jijini Nairobi. Viongozi kadhaa kutoka kwenye upande wa ODM wakiongozwa na Gavana James Orengo, viongozi kama kina Babu Owino ni baadhi ya viongozi ambao mtazamaji wangu tunawatarajia watajiunga na kusimama na Wakenya katika hii siku ya kihistoria, siku ya kufanya anniversary, siku ya Wakenya pamoja na vijana wa Gen Z kwa kiujumla, kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha kwenye maandamano ya kupinga finance bill ya mwaka 2024 2025. Huu ni mwaka wa pili watazamaji wangu vijana wa Gen Z wakifanya anniversary. Anniversary ya kwanza ilifanyika mwaka 2025 ambapo kipindi kile Wakenya pia walikuwa wanaomboleza kifo cha Albert Ojwang ambaye aliweza kupoteza maisha yake wakati alikuwa kule kizuizini jijini Nairobi Central Police Station. Kwa kweli watazamaji wangu, hii ya mwaka huu mambo pia sio mazuri kabisa, kwa sababu pia Wakenya wanaendelea kuwaomboleza Wakenya watatu ambao walipoteza maisha kwenye maandamano ya kupinga Ebola quarantine facilities ambazo zinataka kujengwa hapa nchini Kenya kule maeneo ya Nanyuki. Watazamaji wangu, nataka sasa niwapeleke pale ground kwanza muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Wakenya wako na maoni gani maeneo mbalimbali ambako Wakenya walipo sasa hivi? Shughuli za usafiri je, zinaendelea kama kawaida? Biashara ziko kama kawaida ama it's a total shutdown? Hakuna chochote ambacho kinasonga sasa hivi. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kasmuel say that the government is working, because apparently this conversation we are having right now was an impossible conversation 2 years ago. But I want to remind him that 2 years ago, Rex was alive.
2 years ago, Evans Kiratu was alive. 2 years ago, Caroline Shiramba was alive. So is it safe to say that, Kasmuel, you're riding on the blood of those young people we lost? Because you can't tell us that apparently you're supporting the government because we are now having a conversation on compensation. 2 years ago, tulikuwa tu converse kuhusu compensation, tuna compensate nani? Make it make sense. He's saying that this compensation is acknowledgement from the government. But again, as late as last year, November, the president was questioned and asked, do you regret giving the shoot them in the leg order? And he said point blank, I don't regret. As if Rex didn't die from a shot to the leg. Did the president just say kill them? And thank you so much for saying it's political. I wanted to say that one. Because every government propagandist ndio wanasema don't politicize this, don't politicize. But it's a political agenda for the president. The president will stand on a car at a sunroof and say we will compensate those victims. Kwa nini amwambiagi rais aache kuipoliticize? No, let's not be wewe. Also please, Standard, KTN, tafadhali mtuletee Ruto lies ya pili, kwa sababu we've heard he has lied to victims. You didn't include that in his lies. You cannot lie to a mother who has lost their child. That's so bad. That is so wrong. And this compensation, I'll just repeat what Kadida said. If these victims that are here have not been called, is this another scandal? Are we supposed now to see the controller of budget or Nancy come and tell us 2 billion that was meant for compensation cannot be traced? Kwa hiyo yote na mengi na machache, kesho mtokee na one term.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground, na kwa kweli vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wameamua kipindi hiki hakuna kuogopa, hakuna kurudi nyuma. Lolote ambalo wanalipanga ni lazima waweze kulitimiza, lakini hofu, watazamaji wangu, ni kwa hawa Wakenya wote ambao wanaingia kwenye maandamano siku ya leo, kwa sababu hatujui ni nini ambacho kitawakumba huko. Wakati tunaendelea kuomboleza walioaga dunia na kuumizwa, tusije tukapata makosa kama hiyo yanarudiwa tena na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu ni hii serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, ndio ilihusika kuwaua na kuwaumiza hao Wakenya kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 ama kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 2025. Kwa hivyo watazamaji wangu, hali ni kama vile ambavyo nimeweza kukuelezea, ingawaje kuna gumza ambao wameanza kujitokeza kule jijini Nairobi chini ya maofisa wa polisi wamebeba rungu, sio maofisa wa polisi, watazamaji wangu. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, mahali ulipo ukuwe mwangalifu. Kama umeingia kazini, kama wewe mtu wa bodaboda, kama wewe ni mtu wa uchukuzi, ukuwe makini mahali popote unafanya biashara zako, hasa kule jijini Nairobi CBD, watazamaji wangu, ambako ndio maandamano yatakuwa yanashuhudiwa siku ya leo. Kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, bado hatujaweza kupata ripoti zake kama je atakuwa anaungana na vijana wa Gen Z siku ya leo ama yeye atabaki manyumbani kwake. Lakini yeye alikuwa amewaonya vijana wa Gen Z hapo awali ya kwamba wasiingie kwenye maandamano kwa sababu kile ambacho kimetengenezwa na serikali dhidi yao ni kitu ambacho huenda kikakuwa kibaya zaidi kuliko hata maandamano ya kupinga mswada wa fedha ya mwaka wa 2024 2025. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi zaidi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka maeneo tofauti hapa nchini Kenya siku ya leo, huku shughuli za usafiri zikiendelea kutatizika na biashara kwenye miji mikuu zikiendelea kufungwa kwa hofu ya fujo, ghasia na maandamano ambayo yatakuwa yanashuhudiwa hapa nchini Kenya siku ya leo. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakukumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa ni hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.